Penzi Mita, unapendwa ama unachezwa?
Katika Penzi Mita pale vile tukicheki Zulu kwa Zulu, manake ni Zulu kwa Zulu. Penzi Mita ni Betty from Seme, niko na mpenzi lakini amebadilika, amebadilika sana. Usiku nikimpigia namba yangu inakuwa blocked, mchana anaitoa, nikimuuliza hasemi kitu.
Ah. Ah.
Ningelipenda kujua kama ananipenda ama hanitaki tena.
Ameoa huyo.
Anaitwa Edwin, anafanya kazi ya bodaboda.
Ameoa Edwin.
Yaani usiku inapigwa blocking, lakini ikifika mchana anairilizi.
Ameoa. Hello.
Hello.
Betty.
Yes.
Good morning my dear.
Morning too.
Umesema jamaa usiku ukifika anakupiga block.
Ndo hiyo sasa.
Mchana anakuunblock akiwa kazini.
Eh.
Ameoa huyo. Mlikutana naye wapi?
Tulikutana naye Kisumu.
Kisumu.
Eh.
Akiwa anafanya kazi yake ya bodaboda.
Eh.
Alikubeba kama abiria ama ilikuwaje?
Ndo alinibeba kama abiria.
Alafu mapenzi yakaanzaje kutoka kwa abiria mpaka kwa mapenzi?
Aliniuliza jina, kwenye natoka, nami nikamwambia.
Okay.
Akaniomba namba,
Aha.
nikampea.
Aha.
Baadaye akanipigia,
Aha.
akaniambia ananipenda.
Aha.
Mimi pia nilimpenda venye alikuwa.
Aha.
Eh, hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ile siku ulimuona akikubeba na boda boda pia pendo lako pia likaanzia hapo.
Ndo hiyo.
Kwani uliona nini kwa huyu jamaa wetu, ndugu yetu wa bodaboda upande wa Kisumu?
Alikuwa tu mzuri.
Alikuwa mzuri.
Eh, anaongea
Aje.
Aje.
polepole.
Ati?
Anaongea polepole.
Anaongea pole pole.
Anaongea pole pole. Kuongea pole pole ni vipi?
Handsome.
Oh, eh.
Eh.
Kwa hivyo kitu kilikuvutia kwake ni mzuri, anaongea polepole, alafu pia ni handsome according to wewe.
Eh. Eh.
Bas, mapenzi yakaanza. Sasa tutoke kwa bodaboda kupanda kwa bodaboda, tutoke kwa simu. Hii ndio meeting ya kwanza, mshakutana, mlikutana wapi?
Tulikutana tu hapo kwa barabara, alafu next nikaenda kwa, akaniambia niende kwake,
Eh.
nikaenda kwake, ilikuwa tu hapo tao.
Eh.
Kisumu town.
Eh,
Sasa ulienda siku ya akiwa off Sunday ama ulienda weekday?
Sunday.
Ni Sunday pale, manake ndo anakuaga wako off pale vile. Ulienda saa ngapi mama?
Ni mchana saa 8.
Alikuja kukuchukua kwa stage pale na bodaboda ama alikupatia direction ukaenda nyumbani?
Alikuja kunichukua.
Akakuchukua na bodaboda pale.
Eh,
Mlipofika nyumbani bodaboda alipaki nje ama iliingizwa ndani?
alipaki nje.
Alipaki nje na nyinyi mkaingia.
Eh,
Anakaa kwa gorofa ama nyumba za chini chini?
nyumba za chini chini.
Nyumba za chini chini pale vile mkaingia.
Eh,
Viatu vikabakia nje ama ulivingia navyo kwa nyumba?
nilizingia nazo kwa nyumba.
Wengia nazo kwa nyumba pale vile, eh?
Ah, hatari ya kwanza, hatari ya kwanza.
Hatari ya kwanza pale. Alikwambia yeye ama mwenyewe ndio uliamua uingie na viatu kwa nyumba?
Yeye ndiye aliniambia.
Hatari, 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 hatari.
Hatari, hatari, hatari.
Ukaingia kwa nyumba mama.
Eh,
Ulipofika kwa nyumba, nyumba ni one bedroom, ni room moja ama iko namna gani mpenzi?
one bedroom.
Ni one bedroom, yani kuna sitting room na bedroom huko ndani.
Eh,
Maandalizi yalikuwa aina gani? Chakula kilikuwepo ama kulikuwa ni kinywaji?
kilikuwa tu ni soda
Eh.
na chips hapo.
O, chips alipika yeye ama mlitoka nazo town?
Tulitoka nazo town.
Plain ama ilikuwa na kakitu pale, kulikuwa na ka sausage?
Hapana, main tu hivyo.
Ilikuwa tu ni hivyo kavu kavu.
Ndio.
Angalau sosi ilikuwa lakini mkawekelea pale juu eh?
Eh,
Kwa hivyo ni chips pale, akaweka sauce kidogo pale, alafu na kasoda pale.
eh,
Ilikuwa ni soda moja ile 1 liter ama kila mtu alikuwa na chupa yake?
1 liter tu.
1 liter mkafungua mkakunywa pamoja. Mulimaliza ile soda?
Hapana.
Hamkuimaliza. Chips lakini mulimaliza.
Eh,
Ehe, baada ya chips na soda mamangu.
Ushashiba.
Ulishiba lakini? Maji ulipatiwa labda ukanywa mama? Mkikula chips pale kulikuwa na entertainment ama ilikuwa ni bubu game?
Kulikuwa na entertainment.
Gani?
Muziki tu hizi za mapenzi.
Mziki ya mapenzi. Unakumbuka labda mziki wa mapenzi ulikuwa ukiimba hiyo siku?
Ni kitambo sana, siwezi kumbuka.
Unakumbuka tu ulikuwa ni mziki wa mapenzi eh?
Aya, basi unakumbuka kama ilikuwa ni ya Kenya ama ya Bongo ama ilikuwa international?
Haya.
Ya Bongo.
Bongo eh?
Ilikuwa ya bongo. Mario.
Akina Diamond pale.
Ati? O Diamond eh?
Basi mshakula, mshashiba, mziki ndio huo unaimba. Ehe, mmeongea, alafu
Alafu
Tukaongea tukaongea.
mshaongea,
Hiyo ishaisha, tumesikia.
alafu
Alafu akasema tuingie ndani
Mwingie ndani wapi huko?
wa bedroom.
Ai, sasa si mara ya kwanza na wewe ukaingia. Alikwambia akutembeze kwa nyumba uone nyumba. Ulitembea tu peke yake ama?
Si tulikuwa na yeye.
Okay.
oh, mkaenda mkaangalia mkaiona.
Kwa hivyo mliingia tu mkatoka ama
Oh, mlikakaa pale.
hamkutoka eh? Kulikuwa na glue.
Apparatus
Apparatus.
Tulitumia.
Oh.
mlitumia eh? Boksi zima ama?
Hapana.
Chapters ngapi?
2.
Chapter 2 eh? Ukafurahia? Bas, uliwahi kurudi tena huko? Oh, kwa hivyo ukawa unaenda huko kila wakati eh? Alafu apparatus kuna wakati mliwachilia ama mliendelea tu?
Tuliendelea tu na pareta.
Hamjawahi kuacha apparatus. Oh, kwa hivyo sasa ndo unaona mambo yameanza kubadilika.
Oh.
Kubadilika kwake kumeanza lini haswa?
Mwezi uliopita.
Mwezi uliopita eh? Na ukimpigia simu anasemaje mam?
Hakuna Kenya anasema tu ako sawa.
Yuko sawa. Na anaonesha kama yuko sawa ama anasema lakini haoneshi akiwa sawa.
Haoneshi akiwa sawa kama kitambo.
Oh, kwa hivyo kuna kitu unashuku pale. Unashuku kwamba pia kuna mwenzako pia alibebwa na bodaboda pia akapendelea. Unashuku kwamba kuna mwenzako pia anakula chips zile ambazo lizila. Unashuku kwamba mwenzako pia kuna vile pia alikaribishwa ndani mle.
Lakini ulipoingia katika ile nyumba uliona dalili zozote za mwanamke?
Sikuona.
Au kuona nyumba imekaa kama ambaye kuna mwanamke huwa anaishi hapo?
Hapana.
Basi.
Nikuulize, uliona maybe kitu kama, uliona kitu kama hotpot?
Kuona.
Ah, sawa.
Ah, shikilia simu yako.
Ile hapo hapo tumtafute braza tuone kama yeye ndio kingia katika boda boda upande wa Kisumu City pale vile. Maanake tunazama upande wa Kisumu City kutafuta, je, balozi wa boda boda atakuwa anatoka upande wa Nyamasaria, atatoka Kondele, atatoka upande wa Ahero ama atatoka upande wa Maseno pale vile. Na tayari tunapiga simu kuona ndio huyo tayari eh?
Alo.
Acha tuone.
Alo. Edu.
Hello?
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Vipi? Edu vipi?
Hello?
Mambo?
Salama salama salama.
Habari ya Kisumu City Ward baba.
Huku iko salama kabisa.
Ichionade.
Na sio maber.
Unatoka Kisumu ya wapi? Nyamasaria, Kondele ama wapi?
Ah, Kombewa.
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 Anatoka Kombewa.
Nasikia we ni mtu uko na bodaboda pale Kisumu City.
Naendesha hii from Kombewa Kitao na hapo nafanya tu yote.
Nikuulize, umewahi kusikiliza Radio 47? Unajua kwamba tunatafuta mabalozi wa bodaboda kila mahali nchini?
Najua.
Ungependa kuwa balozi wa bodaboda
Na si ndio?
wa Radio 47
Anataka.
na ujishindie 10,000 shillings yako na reflector jackets kutoka Radio 47?
Anataka.
Tena kwa mpigo zaidi.
Nataka.
Haya basi, tutakuuliza maswali mawili matatu hapa tuangalie kama unaweza kujishindia 10,000 shillings, si ndio?
Uko tayari Edu?
Niko tayari
Edu uko tayari?
kabisa.
Kwa mpigo tena zaidi. Boda boda yako kwa hivi sasa unapeleka ni CC ngapi? CC ngapi ya boda boda yako?
Nini ngapi?
Engine size.
CC, engine size ni gani?
Engine size.
Hii ni 100 cc.
100 cc pale vile ama vipi? Ukiweka lita moja unakwenda kilomita ngapi Edu?
Nikiweka lita moja.
Unaenda kilomita ngapi?
Hiyo ni kilomita niseme 10 20 hivi.
Kilomita 20 pale vile. Sheria zinasema ubebe watu wawili ama ubebe watu watatu?
Sheria inasema nibebe mtu mmoja.
Kwa mfano Edu, unajua wewe ni mtu ambaye uko na familia.
Sasa
Sheria zinasema ubebe mtu mmoja, si ndio? Na Edu, unajua wewe ni mtu ambaye uko na familia, uko na bibi na watoto, si ndio?
Kabisa.
Uko na watoto wangapi Edu?
Niko na wawili.
Uko na watoto wawili ambao unaishi nao pale mtaani. Mtoto wa kwanza akiwa anaitwa nani jina la kwanza?
Anaitwa Ella.
Anaitwa Ela. Wa pili?
Anaitwa Steph.
Step. Na mama watoto anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice.
Anaitwa Bites. So kwa mfano, so unajua sheria za bodaboda vizuri na mmetoka kanisani, unawabeba wote Edu, mama watoto Bites na watoto wote wawili, ama huwa unaambia wachukue bodaboda nyingine ili uweze kutumiza sheria za barabarani?
Nabeba watoto na mama.
Ehe.
Sasa ni mama na mtoto mdogo.
Ehe.
Yule mkubwa anawekwa kwa boda ingine, anaenda na ndugu yangu mwingine.
Kwani mkubwa yuko na miaka mingapi?
Wote ni wadogo, wote ni wadogo, hawezi kaa kwa pikipiki peke yao.
Oh, very good, very good, very good.
Oh, very good, very good, very good.
Hello, Betty.
Edu amenyokwa kap.
Yes, yes.
Uko?
Oh, huyu ni Betty.
Nipo.
Huyu ni Betty sasa.
Yule ni Beatrice.
Yule ni Beatrice.
Umesikia alisema jina gani?
Beatrice.
Beatrice. Wewe unaitwa Beatrice?
Hapana.
Umesikia akisema yuko na watoto wangapi?
Wawili.
Wewe uko na watoto?
Hapana.
Hauna hata mmoja eh?
Eh.
Umesikia ukisema kwamba ukienda kanisani anaenda na?
Na bibi na watoto.
Umesikia akisema kwamba anawapenda?
Yeah.
Keti kando, achana mambo ya handsome gulusubu wewe. Keti kando na familia ya watu.
Hii ni familia, my dear.
Familia, wacha kuharibu familia ya watu.
Si nimekwambia ameoa?
Eh.
Unakumbuka tukianza nikakwambia ana dalili zozote kwamba ameoa?
Eh.
Na si umeona ameoa?
Yeah.
Usikue kivunja ndoa. Sawa mam?
Usivunje ndoa ya watu.
Sawa.
Mambo ni mangapi mam?
Matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Sipendi.
la pili,
la pili,
Sitakwi.
la tatu,
la tatu,
Ananichukia.
kwa mpigo.
na ndio nini hiyo?
Penzi Mita.
Kwa mpigo.
Asante.